Homeboyz baada ya kurejea kwenye ligi kuu ya soka nchini. Inapanga kurekebisha makosa yao itakapochuana na Wazito FC na Ahmed Bahajj alijumuika nao kwenye mazoezi na hii hapa taarifa yake.
Wanasema bahati iko mara mbili, kuna bahati nzuri na bahati mbaya. Lakini hata kama huna bahati mbaya, basi wewe huna bahati kabisa. Nazungumzia timu ya ligi kuu ya soka nchini Kenya iliyopanda daraja baada ya msimu ujao uliopita kucheza katika ligi ya NSL. Hawa ni Vihiga United, walimtandika Kisumu All Stars katika mechi za mchujo baada ya kucheza ile mikondo miwili, kisha katika penalti wakaandikisha ushindi. Mechi yao ya kwanza walipobisha upya katika ligi kuu hivi wikendi, walipigwa na timu mahasimu wao, timu ya karibu Kakamega Homeboyz bao 1-0. Lakini hata hivyo ndo nakuambia kwamba ni bahati mbaya ilitokea, na wamejipanga sasa kuzungumzia mechi hii pamoja na kuanza maandalizi ya mechi inayokuja. Tayari kama utakuwa unatazama huko nyuma, wachezaji wamerudi kambini leo ikiwa ni siku ya Jumatatu. Naye mkufunzi mkuu wa head coach ambaye anajulikana kama Sami Okoth. Bwana Okoth, nielezee matokeo yale mliyapokea vipi katika mechi yenu ya kurejea tu kwenye ligi kuu, alafu mnafungwa bao 1-0? Unaizungumziaje mechi ile? Makosa yalikuwa wapi na mmechukua kitu gani tunaposonga mbele?
Mi kwa mechi sioni kama tulicheza vizuri, ingawa tulifungwa, but ukiangalia kipindi cha kwanza 45 iliisha, hapo ndio tulikuwa tunajaribu kujigauge na kujiangalia tuko vipi katika hii ligi baada ya kutoka NSL. So baada ya second half tuliporudi dakika kwanza ya pili second half ndio tuliconcede goli. Hiyo inaonyesha tulirudi kama tumerudi, tumetulia, tumerudi zero, hatukuchangamka moja kwa moja. Alafu ile red card pia nao ndio iliturudisha chini motisha. Unaona timu ikitoka NSL alafu wakumbane na vitu kama hizo na ni Premier League, kidogo ndio ilitutoa katika ile hali yetu. Lakini kwa ujumla na naweza sema wachezaji walicheza vizuri na tumejaribu kuangalia ni nini hatukufanya nzuri, nini tulifanya nzuri, alafu sasa ndio leo tumerudi mazoezini kurekebisha zile vitu.
Wachezaji wako walikosa kutumia nafasi zao, alafu pia ku create chances tuliona katika ile mechi, haswa upande wa midfield yako kutengeneza passes zile za through passes nzuri ambazo zingewapatia nafasi. Baada ya mechi uliwaambia nini dressing room?
Baada ya mechi niliwaambia ni vizuri tumeona picture yote, tumeona vile tuko game ya kwanza kucheza katika top league, tumeona uzuri ile tulifanya, supply zetu zilikuwa chache, chances tulicreate lakini hatukumalizia. Sasa hizo ndo baadhi ya vitu tumerudi kurekebisha, at least tukue wa sharp katika finishing, alafu supply yetu ikuwe nyingi zaidi ya vile tulikuwa nayo wakati huu.
Twende katika signing zenu, sajili zenu. Je, unaona kwamba baadhi ya wachezaji walioingia na wengine waliotoka ndio kidogo kikosi kilikuwa na mchecheto, hakijapata ule uwiano?
Kusema kweli tulikuwa na muda mfupi sana ya kusajili wachezaji, hatukuweza kufaulu kusajili wachezaji. Tuliongeza mmoja peke yake katika striking kwa sababu hiyo playoffs kidogo ili delay hadi kila timu ikajipanga, wachezaji wale wazuri wakawa wamechukuliwa, wale walibaki ni wa chini sana. Kwa hivyo hakuna player, tuliongeza player mmoja peke yake na hakuna player tulipunguza kwa wale wenye tulikuwa tuko nao.
Tunapokwenda kujiandaa katika mechi inayokuja, malengo yenu haswa ni yapi? Wewe umewaambia wachezaji wako unataka nini, na msimu huu kwa ujumla tukimalizia, mnalenga kitu gani? Mnalenga position 10 ama vile mnarudi katika ligi, ama dhamira yenu nini?
Dhamira yetu kwa hii ligi, kama hii mechi tunaenda kwa hakika kwa wakati huu hatuna pointi, game imekuwa ni moja na tuna need kwanza kuwa na pointi yenye itaanza kutuwezesha kupata ile direction yenye tunaelekea. Hii timu imekuwa iki fight relegation na kwa wakati huu hatutaki, tunajua mapema tumekuwa tukifight relegation na hatutaki tukue katika hali kaa hiyo. Kwa hivyo tunajitahidi sana, ya kwanza ni tuanze kupata point ya kutuelekeza, na ndio kitu tunajaribu kutrain, tukijitahidi, tukijua point moja ama tatu itatuelekeza kufikiria sehemu yenye tunataka tujiweke.
Naam coach, sawa, wacha tutazidi kufuatilia tuangalie season itakuwaje. Kila la heri.
Asante, tumeshukuru.
Kwa sasa namkaribisha Nahodha fantastic wa timu hii ya Vihiga United alihusika pakubwa katika kuhakikisha hii timu inapanda, inarejea katika ligi kuu kutokana na weledi wake katika midfield. Lakini mechi yenu dhidi ya Kakamega ulionekana kidogo makali yako hayapo, mlionekana mko slow. Nini bwana, mlikuwa na mchecheto mbona?
Mechi kwanza kati yetu na Kakamega, unajua ni Western Derby hiyo, so lazima kukuwe na pressure kidogo, lakini derby ni hivyo enda. Derby mtu yote anaweza shinda, tunaweza toka draw na matokeo tulikubali, ingawaje tulijitahidi.
Kikosi chenu naona kiko katika hali gani? Je, wanasema sana timu zikitoka relegation zikirudi na kwa kikosi kile chao kimezoea mpira wa kule, huku kunakuwa na pressure kubwa. Wewe mwenyewe ulionaje baada ya ile mechi? Zungumza kweli tu bro, kama mnataka reinforcement.
Kusema kweli, katika ligi ya NSL kuna pressure nyingi sana kushinda hapa ligi kuu. Ligi kuu ni game ya kwanza ndio tumeanza, tumeona venye tuko kuanza kwa kuteleza sio kuanguka. Kwa hivyo next game tunaamuka na hapo hapo na tutachukua pointi.
Upande wa chances, hiyo ndio kwa tatizo kidogo, creating chances na mastriker wenu. Uliwaambiaje wewe kama captain, jamani, unajua tukikosa kufunga mabao basi tutafungwa mabao, na njia ya kwanza kudefend ni kuattack.
Attack. Upande wa mabao tuli create chances tu, hatukutumia chances zetu. Homeboyz walipata chance moja wakatumia. Kwa hivyo si tuliongea kama team after mechi kwamba chance tukipata next game kuanzia kwenda mbele tukuwe tuna convert chances zetu. Tumezungumza na ma strikers.
Sawa sawa, tuzidi kukutana viwanjani, na kwa sasa tutaangalia upande wa defense ile ama safu ya ulinzi ambayo wao ndio walikuwa kama wasaliti, walikubali goli kufungwa, na ndio hali ya mchezo, kuna kupata na kupatikana. Dennis huyu, majina yako kamili?
Dennis Ombeva.
Striking force yenu haikupata magoli. Katikati tuliona kidogo walijaribu, lakini huku kwenu mulibana tena mkaachia. Kitu gani kilofanya mwangukie kwenye ile pressure ya Kakamega Homeboyz?
Pale mechi tulianza vizuri, kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, tukapata nafasi, lakini ni venye hatukuweza kumalizishia. Lakini tulipoanza kipindi cha pili, lack of concentration kidogo tu ndio hapo hapo defense ndio tulilack na ndio maana tukafungwa hiyo bao.
Na ni kitu gani pale kilitokea mpaka lile bao mka concede? Unaona coordination ama ushirikiano wenu, ama mlikuwa mmeanza kuchoka kutokana na pre-season ambayo haikuwa na mazoezi mingi?
Hamuna, tulikuwa tu sawa, lakini sasa ni venye hapo kwa midfield kidogo tulifanya mistake, na simple mistake kwa football unapanishiwa. Sasa hiyo ndio tulifanya, na lack of concentration hapo kwa nyuma kwa defense ndio maana tukafungwa hilo bao.
Kwa hivyo mshajifundisha makosa yenu, na tunapokwenda katika mechi ijayo mnadhamiria nini?
Sasa hii mechi ijao tumejiandaa vilivyo, na huko tunaenda ni kama away, na umuhimu wa hiyo game tunaenda tutafute hata kama tutapata point moja kwanza. Hii ni ligi, tupate point moja ndio sasa tuendeleze hivyo hivyo.
Haya, anasema Deno huyu defender wa timu hii ya Vihiga United ambayo ilifungwa bao 1-0 na Kakamega Homeboyz katika mechi yao ya kwanza. Anasema mwanzo ni mgumu na soka hilo bwana, kosa moja tu huwa hakuna huruma, unaadhibiwa. Lakini kwa wao heri nusu shari kuliko shari kamili. Wanapokwenda katika mechi ijayo, angalau basi sare kuliko kufungwa tena.
Na tukatizama matangazo ya Zilizala Viwanjani, tuelekee moja kwa moja hadi kikao cha bunge.